Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Watu wengi tunapopatwa na shida, watu wengi tunapopatwa na matatizo, mtu wa kwanza ambaye tunamjulisha haja au wa kwanza ambaye tunamfanya juu haja zetu si Mungu tena. Watu wengi tumeamua kutumia watu kama sehemu ya wao kutambua haja zetu, na watu walipotambua haja zetu wamezitumia zile haja kuweza kutuharibu. Mfano, ulikuwa una shida ya siri sana, hukutaka mtu yoyote ajue, ukaamua kumshirikisha mwenzako. Kesho na kesho kutwa yule mwenzako ukakuta ametangazia watu wengine ile siri yako. Shetani akajua kabisa huyu mtu anatembea, lakini ndani yake anahitaji kitu fulani, labda anahitaji mume mtu huyu, huyu mtu anahitaji mke. Shetani atatengeneza mazingira ya kwamba akuletee watu mbalimbali, wanawake wazuri, wanaume wazuri, ambao wewe unaweza ukazani kama ndiye mke au ndiye mume wako, na lengo ni kutaka kukuondoa kwenye mstari, maana amejua udhaifu wako, unatafuta mke. Kwa hiyo akuletee yeyote ambaye anaonekana kwamba ni mke. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukaingia katika mkumbo wa adui. Pendwa, ishi maisha ambayo shetani atashindwa kutambua udhaifu wako. Shetani atashindwa kutambua mazingira yako. Shetani wakati anaenda kumjaribu Yesu Kristo, hakujua Yesu udhaifu wake uko wapi. Japo Yesu alikuwa na njaa, lakini hakuonyesha kabisa ya kwamba udhaifu wake ni njaa. Atakapopata chakula atakaa katika nafasi yake. Yesu alificha kabisa udhaifu wake uko wapi. Na ndipo maana shetani akaenda kumjaribu. Anamwambia, ikiwa ndio mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Yesu akasimama katika kuonyesha kwamba udhaifu wake hauko katika chakula. Shetani alipoona kwamba haiwezekani, akamchukua tena, anampeleka mbele kidogo, anamuonyesha milki ya ulimwengu, anamwambia nisujudie, maana imeandikwa atakutumia malaika zake wakuchukue. Sasa sikiliza mpendwa, shetani anatumia neno ili kuona, kuonyesha, kutazama kwamba Yesu yuko vizuri katika neno au hayuko vizuri kwenye neno. Lakini Yesu hakuonyesha udhaifu kwa namna hiyo. Yesu anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo katika kujaribiwa kwa Yesu, unaona kabisa shetani alikuwa hajui aguse wapi ili aweze kumteka Yesu. Na ndivyo ilivyo. Shetani atakapokosa sehemu ya kukugusa ili kukuteka, huwa ananyamaza. Maisha ya wanadamu wengi au Wakristo wengi, tumeishi maisha ya wazi sana na kuonyesha udhaifu wetu kwa shetani. Shetani akijua
Grand earth has quaked before.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.